Alhamdulillahi qaddama man shaa bifadlihi wa akhala man shaa bi'adlihi wala ya'taridhu dhu aqlin bi'aqlihi wala yas'alu makhluqun an illati fi'lihi. Nahmaduhu ala alqadari khairihi wa sharrihi wa nashkuruhu ala alqada hulwihi wa murrihi. An'ama al'asi bisatrihi wa razaka alkafira ma kufrihi wa min ayatihi an taquma as-samaa wa ardi bi amri. Amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Miraj Khan, baada ya kupotea kwa muda kidogo kutokana na majukumu ya kuweza kushughulikia wanadamu wenzetu kwa ajili ya kuweza kurekebisha afya zao, tumekuwa kimya kwa muda, lakini walillahi alhamdu tumepata wasa tena kwa awamu nyingine. Tunaendeleza vipindi vyetu kama kawaida kwa ajili ya kuelezana baadhi ya asrari alqurani kwa ajili ya kuweza kujipatia shifaa, yani kuweza kujitibia sisi wenyewe kwa maradhi mbalimbali yenye kutusumbua. Kwa hiyo tuweni makini katika kusikiliza hizi darasa. Lengo kubwa hasa ni wewe mwenyewe kuweza kujifanyia hizi tiba ambazo zinazotokana na siri za Qur'ani al-Karim. Leo napenda kuzungumzia mada muhimu au darasa muhimu inayohusu matatizo au tunaweza kusema maradhi ya kigugumizi. Watu wengi wanasema kigugumizi hakina tiba, kigugumizi mtu hawezi kupona. Mimi nasema biidhnillahi al-Karim, kwa muujiza wa Qur'ani una uwezo wa kupona kigugumizi kabisa kikapotea. Chukua hii njia ambayo nitakayofundisha leo, ifanyie kazi ambayo nimefundisha, wengi wameifanya, na biidhnillahi alkarim sasa wamekuwa ni fasaha wa kuweza kusema vizuri kabisa, ima kwa watu wazima mpaka watoto wadogo wametumia njia hizi ambazo ndani yake nitaelekeza muda huu, na kwa uwezo wake Allah kafanye na wewe insha Allahu taala. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utaweza kuondokana na hayo maradhi ya kigugumizi ambayo uko nayo, au la, una ndugu yako, una mwanao, rafiki, basi unaweza kumsaidia kupitia njia hii ambayo nitakaielekeza, na kwa uwezo wake Allah jalla waala itakuwa sababu ya mtu huyo kuondokana kabisa na hayo maradhi ya kigugumizi. Cha kufanya ni nini? Cha kufanya kwanza, unabidi upate maji ya Zamzam. Upate maji ya Zamzam ya kutosha, maji ya Zamzam, na uwe una hakika kabisa haya ni maji, ni kweli ni maji ya Zamzam. Isiyo uje ukauziwa maji ukaambiwa ni ya Zamzam, lakini sio. Hakikisha maji yenyewe ni kweli ni maji ya Zamzam. Cha kufanya ni nini? Kwa mtoto mdogo mwenye rika la ni mtoto mdogo, ndio kile tatizo la kigugumizi linamwanza mtoto mdogo. Cha kufanya, chukua maji ya Zamzam ya kutosha, kisha utasoma aya hii ambayo nitakayoifundisha kwa idadi, kuyasomea hayo maji ya Zamzam idadi ya mara 179. Utaisoma aya ambayo nitakayoifundisha kwa idadi ya mara 179. Somea katika hayo maji, kisha baada ya kusomea puliza katika hayo maji, mpe atumie kutwa mara tatu, anywe asubuhi, mchana na jioni, kwa muda takriban siku 20 mutatabia zenye kufatana mfululizo. Atumie hayo maji ya Zamzam kwa muda wa masiku 20 mfululizo. Kwa mtu mzima naye atafanyeje? Kwa mtu mzima atachukua vile vile maji ya Zamzam, naye atachukua maji ya Zamzam, ataisomea aya ambayo tutaisoma, tutakayoifundisha. Atasoma aya hiyo kwa idadi ya mara 100, mara 1111. Atasoma kwa idadi ya mara 1111. Hiyo aya ambayo tutakayoitaja, tutakayoisoma hapa, ataisomea katika hayo maji ya Zamzam mara ngapi? 1111. Na kunywa kwake naye atakunywa kwa muda wa siku 27, na atakunywa asubuhi, mchana na jioni, kutwa mara tatu kwa muda wa siku 27. Huyo mtu mzima.
Aya yenyewe inasemaje? Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Aya hiyo inaishia hapo. Basi kwa mtoto mdogo itasomwa aya hiyo kwa idadi ya mara 179 kwenye maji ya Zamzam, atumie kutwa mara tatu kwa muda wa siku 20. Mtu mzima itasomwa aya hiyo mara 1111 na atatumia kunywa kutwa mara tatu katika maji ya Zamzam kwa muda siku 27. Utaona muujiza wa ajabu sana na utaona siri ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni shifa. Wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Allah anasema ameteremsha Qur'ani kuwa ni shifa na ni rehma kwa waumini. Qur'ani ni tiba na rehma kwa waumini. Kisha maji ya Zamzam vile vile Mtume amesema maji ya Zamzam ni shifa vile vile, ni tiba. Maji ya Zamzam kwa maradhi mbalimbali, niwilia maradhi yoyote kupitia maji ya Zamzam ukayanywa ni peke yake pasina kuyasomea yenyewe tukatilia nia, yanatibia vile vile. Kwa hiyo zikikutana tiba hizi mbili, tiba ya Qur'ani na tiba ya maji ya Zamzam, kwa uwezo wa Allah nuilia lako Allah ataliondosha. Kwa hiyo wenye matatizo ya kigugumizi watumie njia hiyo, biidhnillah, Mwenyezi Mungu atakuwa ni sababu ya kuondoshea maradhi yao. Kwa hiyo ni mimi ndugu yenu Sheikh Nassor Muhammad Saleh. Watu wenye shida na matatizo mbalimbali yenye kusumbuliwa na mashaitani, vifungo na mambo mbalimbali yenye kuhusu maradhi, basi wanaweza kutafuta kupitia namba yetu ya simu 0717749113. Usiache kutazama chaneli yetu ya Miraj Khan. Alkadhalika usisahau kushare kwa wengine waweze kutazama maona klipu yetu hii na iweze kusambaa sehemu mbalimbali, wengine wanufaike kwa darasa tunazozitoa hapa katika hii chaneli yetu pendwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.